So hili linaweza kuwa swali la kifala ama likawa swali la kijinga kwa yoyote yule ambaye anafahamu ama kwa yoyote yule ambaye ako na uzoefu wa kusafiri, ambaye tayari ashasafiri akaenda akarudi nyumbani na bado akasafiri tena. Linaweza kuwa swali la kijinga ama linaweza kuwa topic ya kipumbavu kwako, lakini kwa yoyote yule ambaye ni mara yake ya kwanza kwenda zake nyumbani ama mara yake ya kwanza kusafiri na sasa hiyo atarajia ya kwamba anafaa arudi for vacation, alafu still arudi bado kwenye kampuni ile ile ama arudi bado kumwajiri yule yule, yani bosi yule yule wake ambaye afanya kazi na yeye, nafikiri ni topic nzuri kwake na nafikiri bado vile vile ni swala zuri kwake kwa ufupi yani. So the point here, nimeulizwa swali hapa na msichana fulani ambaye anaitwa Monica from Saudi Arabia ambaye aliweza kuenda zake vacation last month, na hivyo basi this month by 29 yafaa awe amerudi zake kazini Saudi Arabia. Sasa swali ambalo ameniuliza, amenifuata kwenye Messenger KG Chipande na kaniuliza, "KG, naomba uniambie ukweli, je, naruhusiwa ama nafaa nibebe nini na nini ndio niruhusiwe kurudi zangu kwa mwajiri yule yule?" That's the simple question ambaye ameuliza, yani abebe nini na nini ama ni vitu gani ambavyo atavibeba ili aweze kurudi kwa mwajiri wake yule yule, kwa sababu ni msichana ambaye ameishi ndani ya Saudi Arabia for almost 6 years, yani amekaa Saudi Arabia kwa miaka 6, hakuwahi rudi nyumbani mpaka juzi ndo amerudi nyumbani na akapewa vacation ya mwezi mmoja peke yake. Hivyo basi tarehe 29 ameambiwa arudi zake kazini na yataka kurudi pale pale ambapo alikuwa yafanya kazi awali, kwa sababu ni mahali ambapo yeye mwenyewe yasema amependwa na hajaona challenge yoyote ya kumfanya yeye akatae kuendelea na ile kazi pale. So automatically huyu msichana ameniambia kwamba amechange passport, amechukua ile passport mpya ambayo tunaita New East Africa Passport, ambao watu wengi hapo awali walikuwa wako nayo, lakini sasa hivi wengi wakirudi Kenya wanachukua hii passport. Sasa hapa ndo watu wengi wageni ambapo wanachemka, yani hapa ndo watu wengi ambao wageni wanachemka, na hili swala tayari nishaliongelelea, lakini sitachoka kuliongelelea kwa sababu tulisema kwamba kwa KG Chipande tunachanuana na tunaelekezana yale ambayo ni mema na kukatazana yale ambayo ni maovu, na kwa sababu hiyo ndo kazi kubwa iliyonileta hapa, sitakuwa muoga na sitakuwa mvivu wa kuendelea kukuchanua hata kama jambo tayari tushaliongelelea hapo awali, nitaliregesha tena, kwa sababu huenda ikawa mmoja wawili hawakulipata ama mmoja wawili hawakuweza kuonana na hiyo video, na bado huwa mimi nasisitiza watu sana sana ya kwamba guys, please make sure that you subscribe, share and like the video, kwa sababu once ukisha subscribe, video ikishakuja kama tumeelezea jambo fulani ambalo ni laheri la kwamba likuelekeze, utapata notification, ile video itakufikia, utaweza kuiangalia. Na kama vile vile uta make sure kwamba umeshare, kuna kibutton hapo cha kushare kimeandikwa share. Kama umeshare kwa group ya WhatsApp ama umeshare kwa rafiki yako ama umeshare kwa mtu mwingine tofauti, utakuwa unachukua ujumbe pia wewe vile vile kumpelekea yule ambaye huu ujumbe ingekuwa ngumu kwake kuupata. Na ukilike vile vile pia utakusaidia ama itasaidia kwamba hino video iende viral ama hino video iende watu wengi, ili watu wengi wapate huno ujumbe ambao tunauongelelea kila siku, tuzidi kuchanuana. So good, let's go back to our lady Monica ambaye anasema yeye amechange passport yake mpya na anataka kurudi zake Saudi Arabia. Sasa anauliza kitu gani na gani abebe. Kama tunavyojua watu wengi sana wakisha change passport zao once wamerudi zao nyumbani na wakiwa na azma ya kurudi kwa mwajiri wao yule yule ama ofisi yao ile ile, wengi wao asilimia 90 mentality yao ni kwamba ile passport ya zamani wanataka waiache nyumbani ama wasibebe, wasiende nayo kule ambako wanasafiri, na wabebe ile passport ambayo ni mpya ambao wamechange peke yake. Na hapa ndipo ambapo watu wengi sana kinawaramba, watu wengi sana kimewaramba na kinaendelea kuwaramba na kitaendelea kuwaramba endapo watakuwa wakaidi wakatakataa kusikiliza. Sasa leo nataka nikwambie hivi na umwambie yoyote yule ambaye yuko nyumbani pia. Once ukishaenda zako nyumbani, when you travel back home kwa vacation na una azma ama una target ya kurudi kwa mwajiri wako yule yule ama kampuni yako ile ile, yani hauna target ya kwamba unaenda nchi nyingine ama unaenda kwa mwajiri mwingine ama hauna target ya kwamba unaenda kwa sponsor mwingine ama kampuni nyingine, basi itakulazimu hata kama umechange passport yako mpya, you must carry on the old passport. Lazima ubebe ile old passport yako, kwa sababu ile passport yako ya zamani ndio passport ambayo iko na details zako zote, kuanzia tikiti yako ambayo utakuwa unapaswa kurudi nayo mpaka ile visa ambayo inakuruhusu kuonyesha kwamba wewe ni mfanyaji kazi wa ile nchi ama wa yule sponsor kwa kule ambako unaenda. So ile new passport ni passport ambayo utaenda nayo tu, utabeba tu. Ukishaibeba Utampa, ukishafika utampa ile mwajiri wako ama ile sponsor wako ama kule kampuni yako, utawapa ile passport yako mpya. Ukishawapa passport yako mpya sasa ndo watakuchenjia details tena, watakuchenjia details za what we call ID yako. Sasa kama ni Saudi Arabia, kama ni Qatar, kama ni nchi yote, watakuchenjia ID, na endapo una details fulani kama ni driving license let's say, kama ni vitu vyovyote, kama ni health card, anything ambayo imekuwa associated na ile passport ya zamani itageuzwa baada ya kwamba umesubmit passport mpya kwa kampuni yako ama kwa sponsor wako ama kwa bosi wako ambao unafanya kazi na yeye. Lakini kwa airport ukienda na passport mpya kama umetoka vacation, watakwambia sisi hatukutambui, na ile passport mpya ujue haitakuwa imelengana na ile tikiti ambayo unasafiria, kwa sababu kwenye tikiti kuna passport number na jina lako. So inaweza kuwa majina yameenda vizuri kabisa, Monica Salama, ama imeenda kabisa Zuena, Zuhura vizuri kabisa, lakini sasa tatizo kubwa ni kwamba ile Zuhura Abdalla iko vile vile kwenye passport, Zuhura Abdalla kwenye ticket, Zuhura Abdalla. Passport number unapata hapa ni A03, passport number hii mpya ambayo umebeba unapata ni A05. Utaambiwa sisi hatukutambui, so bring the other passport ama bring the old passport. Sasa uangalie, labda ni mtu ambaye unaishi mbali, labda ni mtu unaishi Coast, labda ni mtu unaishi tuseme let's say like unaishi bara huko Ukikuyuni ama let's say kama Ujaluoni huko Baluyani, alafu uko JKIA airport, alafu umeambiwa kwamba lete ile passport nyingine. Ukiangalia pale check in imefika, ndege bado masaa 3 masaa 2 ndege ipige ing'oe nanga ende zake ipae juu. Kwa kweli itakuwa ni hard time kwako wewe kurudi zako nyumbani mpaka ukachukue passport, urudi ufanye registration mpya, ndio tena uanze na safari, itakuwa ngumu kwako kwa fupi. So we do advise people ama I do advise people ambao wana target ya kwenda change passport mpya, change passport mpya, safiri nayo ile passport mpya vile vile, lakini passport mpya hautaulizwa na mtu yoyote kwenye ile safari yako yote ile mpaka airport, sijui ushuke nini, no one is going to ask you for the new passport mpaka ile siku umerudi zako. Sasa umerudi zako kwa mwajiri wako, ndio utakuwa na uwezo wa kumuonyesha ile passport ama kumpa ile passport aende akakufanya nini, akafanya nini, akaeke details ambazo zinaendana na ile passport yako mpya. And that's why some of the Kembois ama watu ambao wanataka kukemboi siku hizi wanakuja na passport mpya, lakini ile passport hawampi mwajiri wao. Once wakishafika hapa wanamwambia mwajiri wao, si kupata passport yangu mimi. Akishafanya kazi siku 2 siku 3 yakimbia. Akishakimbia ako na passport yake, anakula magendo huku na huku, yatoa ID mpya kulingana na ile passport yake mpya, anajichukulia mwenyewe. Lakini sasa there's ownership ama there's this thing of which is called sponsorship, inakuwa ngumu kwa kupata sponsorship mpya kwa sababu ile passport mpya haitambuliki na haina muhuri na haijagongwa hata entry ya kuonesha kwamba wewe umeingia kwenye certain country. So huo ndo mtihani wa passport mpya, nafikiri kimeeleweka, kimetambulika. Point nyingine ambayo tutaka tuiweke hapa kulingana na kitu gani ambacho nafaa kubeba ama kitu gani ambacho nafaa niende nacho, masuala ya exit permit. Most of the exit permit ziko computer generated. So once umebeba passport yako na once umebeba ile ID yako ambayo ni visa card, ukishafika pale airport, wengi sana hupata zile details, wakishaingiza wanapata details zako zote. Ama unaweza mpa passport peke yake hivi, hata usimpe tikiti, si lazima tumpe tikiti. Ukishampa passport yako tu hivi, ako na details zote, anaweza akiona kuna details ambazo akizikosa pale atakuitisha, atakuuliza ID iko wapi, kwa sababu ID haioni pale vile. Sasa atakuitisha ID. Akipata passport haioni, not passport but kitu ambayo lazima uionyeshe physical ni passport. The other things ye ataangalia kwa computer. Once akisha key in namba zako za passport, atuna details zako zote. Akishaona details zako zote pale, ataangalia ni details gani ambazo zinahitajika ili wewe uweze kusafiri, lakini hauko nazo kwa mkono, ndo atakuitisha azione, akuruhusu upite uende zako ama usafiri zako salama salmini. So nafikiri Monica, swala lako nimelijibu, na hili swala litasaidia kina Monica wengi ama wengi ambao walikuwa hawana ufahamu wa hili swala. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Cheers.